Yes bana, mambo vipi? Karibu sana kwa mara nyingine tena. Hii hapa ni media yako pendwa kila siku, sehemu pekee ambayo tunakuhabarisha mastori yote ambayo anakuwa ameweza kutrend kwenye music, fashion, lifestyle na entertainment kiujumla. Leo kwenye upande wa sports, story kubwa ni kuhusiana na issue nzima ya Yanga Day ambayo imeweza kuhappen siku ya jana. Kikubwa tu ni kuombe kama unaikubali timu ya wananchi, unaikubali timu ya Yanga, lakini pia ni shabiki mzuri wa mpira, naomba ugonge alama like hapo kama ishara ya upendo ili tuweze kujua ni watu wangapi ambao wanakubali soka la Bongo ambavyo linakuwa na ushindani siku hadi siku. Ushindani upi ambao unauzungumzia hapa? Ni ushindani wa moja kwa moja ambao unaonyeshwa na timu hizi hapa mbili, anazungumzia timu ya Simba pamoja na Yanga. Ndani ya Simba Day ni kwamba yalifanyika mambo mengi sana katika ile siku ambapo Simba Diamond Platnumz aliweza kutoa na helicopter ambayo ilifanya watu wengi sana wakafurahia show yake aliyoweza kuifanya, na show ikaweza kutrend sana. Ulikuwa ukiingia mjini YouTube, kitu unachokutana nacho ni show za Diamond katika channel mbalimbali. Lakini sasa issue kubwa ni kwamba Harmonize aliweza kumjibu mapigo baada ya kuingia na helicopter kwenye sound check, yani kwenda tu kucheki sound zinakaaje pale uwanjani, hakuna mashabiki wala nini, jamaa akaweza kutua na chopa, kitu ambacho kikafanya mashabiki wa Yanga waweze kupay attention na kujiuliza kwamba Harmonize ataingia vipi katika ile siku ya wananchi. Umeona bana, anamaanisha Yanga Day. So ni kwamba siku ya jana Harmonize akawa ni mtu ambaye ametafuta utofauti, akaweza kuingia kijeshi kama mjeshi fulani ambaye anaingia na kamba hivi. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba jamaa kuna muda fulani kama mambo yalienda ndivyo sivyo, akadondoka chini, kitu ambacho kikafanya sasa watu wengi wa upande wa pili, hapa nazungumzia mashabiki wa Simba, waweze kuja na comment mbalimbali juu ya kile ambacho kimeweza kufanyika, huku wengine wakionyesha ni wazi kabisa wamefurahia ambacho kimeweza kutokea, kwani walikuwa wanaona Harmonize kutafuta tofauti fulani hivyo kuweza kuwashinda Simba ambacho wamekifanya ile siku ni kama vile inakuwa ni tukio fulani la dharau. So kitendo cha yeye kudondoka chini kawa kimewafurahisha, ikiwemo msemaji wa klabu ya Simba ambaye anafahamika kama Haji Manara, ambaye muda mchache tu baada ya tukio kutokea akaweza kuposti post ambayo inaonyesha kabisa location ni Benjamin Mkapa Stadium, na moja kwa moja akaposti ng'ombe fulani hivi ambaye ananing'inia kwenye kamba kama anashuka hivi, kitu ambacho kinatafsiriwa kwamba ni moja kwa moja kwa amemlenga Harmonize ambaye pia alishuka kwa design hiyo hiyo kama ambavyo unaweza kumuona ng'ombe huyo kwenye picha, na akaandika caption ambayo inasomeka kama dua zenu ndugu zangu. Baadhi ya mashabiki zaidi ya F9 waliweza kucomment vitu mbalimbali, akiwemo shabiki mmoja ambaye ni wa Simba na ni maarufu sana ambaye anafahamika kama Flaviana Matata. Huyu alimwambia tu ila wewe, lakini ni comment ambayo ilikuwa imepata like zaidi ya 228. Pia msemaji wa Yanga ambaye anafahamika kama Baba Levo kwa sasa hivi akasema kwamba kwenda, lakini pia akaongeza kuandika tusi kama ambavyo unaweza kuona hapo, alimwambia we ni nini mmoja tu Mwarabu koko wewe, umeona bana. Lakini kuna mtu mwingine anafahamika kama Sodi Brown, na yeye aliweza kucomment hapo kwa kucheka, na watu wengine wengi sana waliweza kucomment kama hivyo. Lakini pia upande wa post inayofuata nani ya Haji Manara hakuweza kuishia hapo, kuja akapost na video clip ambayo inamuonyesha Harmonize sasa akiweza kudondoka kama ambavyo unaweza kuona katika picha ambayo tumeweka hapo, kwani kwa taratibu za YouTube haturuhusiwi kuwekea video ya mtu mwingine. So far ni kwamba akaweza kuandika caption ambayo ilikuwa ni moja kwa moja inalenga direct, kwani picha ilikuwa video ilikuwa ni ya Harmonize ambayo ilipostiwa, lakini pia caption ukiisoma unaelewa nini ambacho kiliweza kutokea siku hiyo hapo. Aliandika hivi: ndugu zangu, ogopeni misifa ya ovyo ovyo, mtakuja kufa bila sababu. Hofu yangu haikuwa kudondoka kama kiroba, kilichoniogopesha ni hiyo kudundadunda kama kitenesi. Caption na hiyo video wala havihusiani, nimejiandikia tu kujitia wanajeshi wakati hata mgambo hawakujui. Kuna siku tutakuokota maiti uwanjani. Umeona bana, ilikuwa ni posti ambayo ndani ya muda mfupi inamaanisha ikawa imepata comment zaidi ya 2700, akiwemo mtu ambaye anafahamika kama J Maudako akasema da, badala ya kupambana na Yanga sasa unapambana na Harmonize, ngoja tuiame hiyo Simba, ndio maana Yanga wamejaza uwanja, nyie hamkujaza. Na kuna mtu mwingine anafahamika kama Official Mwalubado akasema da, jila sila mmeelewa nguvu ya wananchi bro wangu. Umeona bana. Lakini kuna mwingine anafahamika kama Batuli Actress akamwambia wewe kitulize, kuna uchunguzi unaendelea kuhusu zile simu. Huyo akamwambia Haji Manara na vitu kama hivyo. Hizo nilikuwa ni comment za wadau mbalimbali ambao waliweza kushusha maoni yao, lakini natamani kusikia chochote kitu kutoka kwako ambao unasikiza sasa hivi, wewe ni shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga, una nafasi ya kuweza kutuambia kwamba una mtazamo gani juu ya kile ambacho kimeweza kutokea Harmonize kudondoka, lakini pia Haji Manara kuleta utani kama huo hapo, kuweza kuandika kwamba watu waache kutafuta utofauti na sifa za ovyo ovyo, kwani Harmonize alichokuwa akitafuta pale ni utofauti, mwisho wa siku yamemkuta ambayo ameweza kumkuta. By the way ni kwamba Baba Levo naye hajakaa kimya. Kupitia page yake ya Instagram ambayo inafahamika kama Official Baba Levo ameweza kupost kitu ambacho tutakufikishia kwenye next post. So kikubwa tu kaa na sisi kwa kujiunga, unabonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Ukishaibonyeza hiyo hapo kuna kialama kidogo cha kengele kinajitokeza kulia kwako, unakibonyeza pia. Kwa kufanya hivyo unakuwa tayari umeweza kujihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu on time. Then tukipost sisi tunakuwa tunafahamishwa kwamba kuna habari mpya na story mpya kutokea kwetu kwa wakati kabisa. By the way, tukutane next time. Bye bye.